Ni miezi 6 ya ripoti zako, lakini ukiangalia vyema hauna miezi 6 Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ndani ya hiyo miezi 6 kuna wakati ulichukua likizo ambayo ilitia mashaka kidogo kwa Watanzania. Kipiga hesabu utakuwa kama una miezi 4 hivi ama 5. Na inatajwa ulilishwa sumu. Nini ukweli wa hili, na likizo ilitumika kama kimvuli cha wewe kwenda kupata matibabu? Swali lingine ni imetajwa hapa na mwanahabari mwenzangu kwamba ulihusika kwenye shambulio, lakini tunataka kufahamu miaka ya sasa Tanzania kumekuwa na tuhuma za utekaji, na wewe umekuwa ukitajwa kwa kuongoza vikosi hivyo na tuhuma hiyo. Tafadhali tunaomba utusaidie leo tuweze kufahamu una ukubwa kiasi gani katika eneo hili la kuongoza vikosi hivi vya utekaji, na kama wewe ni mtekaji. Mwisho, japo sio kwa ulazima, uligombania ubunge 2020. Una mpango wa kufanya hivyo tena Kigamboni ama sehemu nyingine 2025? Karibu.
Arusha we. Nianze na si la likizo, si la anyway. Utekaji haujaanza leo, au kupotea kwa watu hakujaanza leo. Ukienda kwenye historia za wazee wangu au ukawauliza, watakwambia taarifa na stori nyingi za watu ambao walipotea miaka ya nyuma. Kifupi naweza kusema hivi, hizo tuhuma zote zinalenga jambo hili tu. Kuna watu wana ndoto zao, uwezo wa kufanya kazi hawana, Roho wa Mungu hayumo ndani, wamejaa ushirikina, wanapata nafasi kwa majungu. Wakiniona mimi ninavyozidi kuexcel, wanatafuta namna ya kigingi. Nyinyi si wanahabari? Na hili swali nimejiuliza siku zote. Kwa nini? Fanyeni utafiti. Fanyeni utafiti. Siza, fanyeni utafiti. Angalieni kwa miezi 6 viongozi wanaolalamikiwa na kutukanwa sana kwenye mitandao ni wakina nani? Alafu angalieni wale ambao hawasemwi na hawatukanwi. Mjiulize, hawa ndio malaika, hawa ndio wabaya. Mtakuja kugundua mko kwenye payroll na mnaishi kwa posho za kodi zetu. Mimi hapa nilipo, mimi Makonda hivi, nimeruka viunzi vingi sana. Vingi sana. Na kuna kipindi nimeokolewa na mtu mwema kabisa ambaye ni kiongozi mstaafu mkubwa kabisa wa chombo, kwa kuniambia hapo ulipo chomoka. Ilikuwa ni attempt ya mara 3 ya kumwagiwa tindikali. Kwa na hilo la sumu liweke tu ndani, alafu nitakuja kufundisha Biblia inafanyaje kuwaokoa watu wanaokula sumu.
Kuna la ubunge pia 20 kwa 25.
Mzee Lowassa alisema tutajadiliana wakati wa kuvuka mto.